Mtazamaji wa Global TV, mimi naitwa Gabi Mtanzania. Leo kwenye kona ya mtaa tumekuja kwenye mtaa wa Jangwani na Ndovu, nyumba namba 4, ambapo taharuki kubwa imetokea leo baada ya kupata taarifa kwamba nyumba hii inavunjwa na mabaunsa ambao walikuwa washaanza kung'oa mabati ya nyumba hii. Nyumba hii inadaiwa kwamba mmiliki wake anaitwa Alima Hatibu. Na nini kimesababisha kung'olewa mabati hayo wakati wapangaji wako ndani? Kaa na mimi, nyuma ya kamera amesimama mwamba kabisa, anaitwa Simon Gosha. Twende pamoja. Hali ilikuwaje?
Hao jamaa walipofika hapa wamekuja wamegonga mlango, walivyogonga mlango walivyoona hatuitiki wakasukuma mlango wa mbele hapa. Kwa walivyoingia ndani wakaanza kugonga mlango katika kila chumba. Kwa walivyofika kwenye chumba changu wanagonga mlango, mimi nikawa sijui ni nani. Kwa hiyo nikatoka nje. Nimetoka nje nimekuta watu washaanza kupanda juu ya bati wanang'oa ya mabati na nini. Kuna mmoja ameenda kwenye umeme, ameenda kuchomoa zile nyaya za umeme juu kule. Kwa hiyo ndo tukio likawa liko hivyo yani.
Unasema ameenda kwenye umeme kuchomoa nyaya za umeme, kwa maana alipanda juu ya nguzo au alikuwaje?
Alipanda juu ya bati kwa sababu nyaya zimetoka juu ya bati mpaka kwenye nguzo. Kwa hiyo wamepanda juu ya bati wakang'oa zile nyaya zote yani. Kwa hiyo umeme ukawa umekatika. Wakashuka na nyaya, kuna mmoja akakimbia na nyaya, then baadaye mjumbe alivyokuja wakamkamata yule jamaa wakazichukua zile nyaya wamezirudisha ndani.
Na alijitambulisha kwamba yeye labda ni mfanyakazi kutoka TANESCO au alikuwa ni mtu wa namna gani?
Hapana, yani ni watu wa mtaani tu yani, kwamba anasema mimi natakiwa nibomoe, inabidi utoke humo ndani utoe vitu vyako. Kwa hiyo hivyo yani. Kwa hiyo tukio likawa kama halijakaa sawa yani.
Na alipokuwa anakimbia na nyaya, ni nani alimkimbiza na kuja kukamata nyaya na
Ni baada ya mjumbe alivyokuja. Mjumbe alivyokuja akawa anataka kujua eneo, yani mazingira yalivyokaa. Kwa hiyo kilichotokea ni kwamba akaagiza yule ambaye alikuwa msimamizi wa ubomoaji kwamba mtafute huyo aliyeondoka na nyaya azirudishe ili wafanye utaratibu wa kurudisha umeme tuendelee kupata umeme.
mliwataarifu TANESCO kwamba umeme umekatwa?
Sasa baada ya mjumbe kuja, manake wao ndio wameendelea na taratibu zingine na mwenye nyumba amefika, kwa hiyo wanaendelea na hizo taratibu. Sasa sijajua kama wameripoti au hawajaripoti, lakini kwa upande wetu sisi athiri iliyotupata ni hiyo kwamba wamekuja, wamebomoa nyumba, wameanza kutoa umeme na vitu kama hivyo.
Na taharuki kwa majirani ilikuwaje?
Majirani walikuwa ni wengi sana. Yaani kwa kifupi ni kwamba ni udhalilishaji. Yaani majirani walikuwa ni wengi sana, watu wa mtaani ni wengi sana. Kwa hiyo yani tukio limekuwa sio zuri.
Wewe humu ndani unaishi ni kama kijana wa hapa au ni mpangaji?
Mimi ni mpangaji. Ni mpangaji.
Na unaitwa nani?
Mimi naitwa Gaston Gailo.
Na una kipindi gani tangia upange kwenye nyumba hii?
Mwezi wa pili tu sasa hivi.
Hali ikoje kwenye hali ya kawaida siku ambazo umepanga hapa nyumbani?
Kuna utulivu wa kutosha. Ni hili tu ambalo mimi nilikuwa silifahamu kwa sababu ni mgeni, lakini sasa baada ya hili tukio kutokea naona wanasema kwamba hata wenzangu wanasema kwamba yani ni jambo ni mara ya tano sasa linatokea. Kwa hiyo maana yake hili sio mara ya kwanza. Kwa mimi na experience hichi kitu kwa mara ya kwanza, lakini sio mara ya kwanza hili jambo kutokea. Ni mara nyingi tu linatokea.
Kwa wewe experience yako kwa miezi hiyo miwili ambayo umekaa, tukio lililotokea leo labda kwa upande wako limekuathiri kiasi gani?
Kusema kweli mimi ni kunivunjia amani. Ni kunivunjia amani kwa sababu nilijua nimehamia sehemu ambapo kuna amani, kuna utulivu, niweze kufanya biashara zangu, lakini sasa unafika eneo alafu unakuta watu wanakuja kubomoa nyumba bila hata kutoa taarifa ambazo zimenyooka, kwa sababu mimi nilitegemea kuna serikali, kuna utaratibu ambao umenyooka, walete document, walete utaratibu, watuambie labda kwamba bwana wiki moja inayofuata mnatakiwa muondoke wote ili tuweze kuvunja nyumba. Sijai kuona eti sehemu wanafika watu wanavunja nyumba wakati watu wako ndani wanaishi humo ndani alafu watu wanakuja kuvunja nyumba. Kwa hiyo hilo ni jambo ambalo limenihuzunisha sana kusema kweli.
Habari yako?
Salama tu.
Kwanza ningependa kujua jina lako na wewe unahusika vipi hapa kwenye nyumba hii.
Haya, mimi naitwa Alifa Muharami Juma, ni mkazi wa nyumba hii, ni mpangaji wa nyumba hii ambaye nina uhusiano na mama mwenye nyumba, uhusiano wa kindugu yani.
Nini kimetokea kwenye nyumba yenu leo?
Hapa kimetokea, nimepigwa simu na mjumbe wetu kwamba kuna watu wanakuja kuvunja. Mimi nikafika eneo la tukio, nikaona watu wawili ambaye mmoja tunamjua kwa umaarufu anaitwa Masai, yuko juu ya nyumba hapa anatoa mabati. Tukawaambia washuke kwanza, wakashuka. Lakini hali ya kuwa nishafika, umekatwa umeme. Tena haujakatwa na mfanyakazi wa TANESCO. Kakata mtu tu anaitwa James sijui, ambao huyo mtu katumwa na mwenyekiti wa mtaa, ambao mwenyekiti yuko pamoja na huyo mtu aliotapeliwa akaambiwa kauzwe nyumba, anaitwa Yasir ambaye ni dokta. Na hii si mara ya kwanza, hii ni mara ya tano wanakuja na vibali feki. Tukienda polisi, polisi hawatusikilizi. Tukiwaambia watupe arabi hawatupi. Yani ili mradi magumashi tu.
Na kwa jinsi ambavyo ulipigiwa simu na kufika hapa, eneo la tukio ulikuta likoje wakati wakiendelea kuyang'oa mabati kama wanavyosema?
Eneo la tukio nimelikuta waya za umeme ziko chini na baadhi ya mabati yapo chini. Tukaamrisha kwanza, kwa sababu palikuwa na mvua, ili tusiharibu yarejeshwe. Na mpaka sasa hatujenda polisi kwa sababu polisi hawana ushirikiano na sisi. Hilo liko wazi na watu wanajua.
Na kwa jinsi ambavyo mlikuta tayari mabati yametolewa, kuna uharibifu wowote au kuna upotevu wowote wa mali?
Hakujapotea kitu kwa sababu walikuwa ndo kwanza wanaanza. Ila tu hatuwezi kwenda polisi tena kwa sababu polisi ishatuvunja moyo. Hawako pamoja na sisi, hawataki kutupa haki zetu. Kwa hiyo hata tukenda ni kazi bure. Lakini tunajizuia tusichukue maamuzi mkononi kwa sababu kesi iko mahakamani na itasomwa tarehe 3 mwezi wa 3 mwaka huu.
Kwa hiyo wamekuja kuvunja wakati bado kesi ipo mahakamani.
Ndio wamekuja kuvunja kesi kwa mahakamani kwa sababu wanajiona wao wana hela, wanatumia hela zao, hawafuati sheria kwa sababu wao wako juu ya sheria kwa pesa zao.
Na je, mlivyohoji wao walisemaje kuhusiana na uvunjaji wao? Haki au utaratibu wa kuvunja waliambiwa na nani waje kuvunja?
Wao wamesema wametumwa na mwenyekiti, na hawa wavunjaji wa mabati wamempigia simu mwenyekiti aje. Mwenyekiti kawaambia wakimbie. Na mwenyekiti akapigwa simu na mjumbe akasema kuna muhuri wa wilaya, mkuu wa wilaya, kuna muhuri kwenye karatasi. Ni kweli, lakini dokumenti ni feki na namba ya nyumba ni sio. La pili, hakuna saini ya polisi wala hakuna saini ya TAKUKURU kwamba anahusika, wala hakuna barua ya mwenyekiti wa eneo hili kwamba yeye katoa barua watu waje kufanya uharibifu huo.
Maoni yako ni yapi kama mpangaji wa nyumba hii?
Maoni yangu mimi ninachotaka kwanza haki itendeke. La pili, iwe sheria iwe juu kuliko pesa. Kama tukenda hivi, ina maana kila mtu ambaye hana uwezo atadhulumiwa kwa sababu hana uwezo na hatofanyiwa haki. Kama kituo cha polisi cha Msimbazi hakitufanyii haki sisi. Hata tukenda atakwambia nyumba kainunua Yasir, anakuwa ni kama mwanasheria wa Yasir, si kama polisi ambaye anatakiwa atizame haki kwa upande zote mbili. Na hilo lipo na limelithibitisha mwenyewe, na nishawahi kwenda na polisi kashawahi kuambiwa na Amuriro, mkuu wa wilaya wa polisi wa RPC, alimpigia simu kuhusu swala la nyumba hii na bado hakusikia. Na alikuja hapa mara ya mwisho, alileta watu wakavunja milango, ambao hao watu tuliwakamata wakasema wametumwa na polisi, lakini tulimpeleka polisi wakawatoa, hawakuwafunga. Kwa hiyo sisi na polisi ushirikiano haupo.
Habari yako mjumbe?
Salama bwana.
Kwanza ningependa kujua jina lako na eneo ambalo unaliongoza.
Mimi ni mjumbe wa Mtambani A namba 1, Jangwani na Ndovu.
Nini kimetokea hapa?
Hapa walikuja mabwana, sijui ni kampuni gani, mimi siwajui. Wamepita pale kwangu heka heka, nikawauliza vipi, mnaenda wapi? Oh, tunaenda kuvunja nyumba. Nikamwambia mtavunjaje nyumba bila kupitia kwangu? Nikiona dokumenti zenu. Wakanijibu, bwana, hizi dokumenti tayari tumeshazipitisha sehemu zote mpaka serikali za mitaa wanajua. Basi nikamwambia mimi bwana, ngoja nimpigie simu mpangaji ambaye anamfahamu kule ndani, ambaye yeye ndo anajua migogoro yote humu ndani. Nikampigia simu yule bwana, ndio amekuja, ndio akakuta hao bwana wana korofisha hapa ndani.
Wanakorofisha kwa maana ya kuvunja.
Bwana, wanavunja.
Na ulivyofika hapa mjumbe, kwa sababu pia tumekuta eneo la tukio, nini umekikuta sasa baadhi ya wapangaji ambao wako hapa ndani na mmiliki?
Mimi nilimuita tu mpangaji mkubwa, ambaye mpangaji mkubwa ndio alitangulia sasa huku kuja huku.
Kwa hiyo kitu ambacho umekijua kwa baada ya mpangaji mkubwa kufahamu kwamba wanavunja,
Mimi nilimpigia simu mimi, nikamwambia bwana nani, njoo huku, kuna tukio limetokea huku, wewe ndio unajua mengi kuhusu ile nyumba, njoo haraka sana ili uyarekebishe hayo mambo huku.
ulisema vijana ambao walikuja kuvunja walipita kwako na wakasema walikwenda kuvunja. Ulipata bahati ya kuzifuatilia document kwa sababu sheria inakuruhusu pia kujihakikishia.
Wale walipita, baadaye mimi nikamwambia mtapitaje bila mimi kuziona dokumenti zenu? Wakati mimi nazipitia sikuziamini vizuri.
Ndio ikabidi mimi nimuite mpangaji mkubwa wa humu ndani ambaye kidogo yeye mambo ya sheria za humu ndani na mambo ya sheria za serikali anajua. Basi ndio akaja, ndio huyo akaanza kustopisha mambo mengi.
Kwa nini hukumpigia mwenyekiti wa serikali?
Wametoka huko, wameniambia tumetoka huko na anakuja. Waliniambia waliokuja na madokumenti, tumetoka huko na wanakuja.
Ulihakikishia kwa kumpigia akuthibitishie kwamba ametoka kwake?
Simu nikipiga hapatikani.
Habari yako kwanza?
Nzuri, kwema kaka.
Kwema kabisa. Kwanza ningependa kufahamu jina lako na unatokea kampuni gani?
Mimi naitwa Ramadhani Muhammad Mapande maarufu Kingunge.
Nini kimetokea hapa mpaka taharuki hii kubwa imetokea, mpaka mjumbe anasema kwamba hamkupita kwake, lakini mmekuja mmevunja na kukata umeme?
Kwanza naomba nifahamishe kwa taratibu ilivyo. Mimi niliitwa kwa mwenyekiti ikiwa na wanunuzi walikuwa pale na kampuni ilikuwa pale. Mwenye kampuni anaitwa Dula, anaumwa yeye sukari. Kaniambia bwana, naomba tushirikiane hapa. Mimi sijisikii vizuri, tukasimamie kule kuna nyumba imeuzwa inatakiwa iondolewe. Una dokumenti? Kaniambia ninazo, naziomba. Akanikabidhi hizo dokumenti mbele ya mwenyekiti. Wakati tunakuja huku na mwenyewe Dula yupo na kila kitu. Mimi ni mjumbe vile vile. Mjumbe mwenzangu huyo aliotoka kumhoji. Naona bwana, niko Mtambani hii shina namba 9. Nikafuata procedure zote, akasema bwana, nyinyi msiingie kwa unajua tu wavunjaji wakija wanakuja na wale mabonsa na nini wanataka kuvamia. Sina uwezo wa kuwazuia wakati huu wanakuja kikampuni. Ila mimi nilitumia utaratibu kama sisi Irani inavyotufundisha. Nilienda kwa mjumbe mwenzangu muhusika, nikafuata nini utaratibu. Kwa sababu hii si sehemu yangu. Bwana, nimekuja sehemu hii kuna documents hizi hapa zikague, kuna watu wanataka kuvunja. Huku wanaendelea kungoa mabati. Nikakimbia pale kwanza, nikaja mpaka huku, nikagonga mlango hivi vyumba viwili, wakatoka mabwana, wakafungua vizuri tu kiungwana. Nikamwambia jamani, huko msikate umeme, subirini. Wakawa yule kashapanda anachukua ngazi, nikamwambia mabwana, zimeni vitu vyenu vya umeme. Unajua katika taharuki vitu vinaweza vikaungua ndani. Nikarudi tena kwa mjumbe mwenzangu. Lete nizipitie, kazipitia hizi bwana Kingunge, mimi hizi kama zinanitia mashaka, ngoja nimpige mpangaji muhusika. Ndo akapigiwa bwana mkubwa pale, akaja. Naona bwana,
Swali langu hapo hapo, wakati wanakata umeme waliwashirikisha TANESCO au walikata kiolela?
kampuni hii walisema kwamba kila kitu tayari wamepata kibali cha kutoa.
Walikuwa na uhakika kwamba waliokwenda kukata umeme walikuwa ni TANESCO?
Sio TANESCO, walikuja nao wenyewe. Sio TANESCO.
Sasa kama mjumbe huoni kwamba kuna tatizo hapo?
Tatizo lipo.
Na ulifanya nini kama mjumbe kuhakikisha kwamba
Nirudi tena kwa mjumbe mwenzangu, likatokewa amri na bwana wahusika hapa akasema hizo zoezi lisimamishwe mara moja. Bati kwa hajatoa hata bati 10, likasimamishwa, ikaamrishwa bati zigongwe tena ili vitu visiharibike, tukarudishia bati. Akasema tumuite alokata, sasa tunasubiria umeme ufanye nini? Urudishwe. Ili nikamwambia chukueni hizi kopi, pigeni hizi original zote, rudini mahakamani, muangalie dosari lao liko wapi. Ndio nilichokifanya mimi, na nishawakabidhi kopi tayari, washapiga hiyo original, wakabidhi wamepiga kopi wanazo
na hizi document zimetimia, kwa maana sehemu zote zilizotakiwa kupigwa saini zimepigwa saini?
document hizi. Kwa mujibu wa vojiwa mwenyekiti, kwa shauri na watu wamemrekodi, anasema document zimehojiwa. Kwa shauri mwenyekiti sasa hivi hawapo ndani ya fursa ya kikazi, kuna watendaji wa mtaa ndio wanagonga hii mihuri. Yeye haruhusiwi, kila anasimamia kutokana yeye ndio mwenyeji wa ile sehemu ya sehemu zake, kama kitokea tatizo yeye analiamua.
Mlizipeleka polisi kuhakiki? Kuna sehemu inaonekana kwamba polisi wanatakiwa waweke saini pia.
Inasemekana itiwe saini ya polisi. Na mimi ndio nimeiona hiyo, hamna hiyo sehemu ya saini ya polisi.
Sasa kwa nini hukuziona mwanzo wakati kabla hujachukua jukumu la kuja kusimamia uvunjaji huu?
Unajua ndugu mtangazaji, katika haraka haraka kuja kuvunja, naona bwana, na mimi ndio maana nikaja kwa mwenzangu yeye ndo alinizindua kwamba hii haipo sawa, tukalisimamisha hizo hizi. Ina maana hapa tatizo kampuni na utaratibu wa kiofisi pale. Unaona bwana, wao ndio tukio kwanza, kwa sababu ndio watu wenye madaraka ya serikali wazikague vizuri hizi fomu. Mimi kama mjumbe nimetumia ilani yangu kwamba lazima niende kwa mwenyeji mwenzangu tuzikague. Tukazikagua zikiona si sawa, ndio maana sijataka zoezi liendelee, tukalisimamisha.
Inasemekana kwamba walikuwa wanavunja ambao ulikuwa unawasimamia wewe wamekimbia.
Sijasimamia, walikuwa na mkurugenzi mwenyewe. Ila mkurugenzi yeye anaumwa sukari, ni mbovu, hata kitwa atakuja kwa mahakamani. Hawezi hata kusimama. Na maana alitoka, wale tunajua tu wanavyochukua mabloka mabonsa nini nini hawana vibali. Ina maana kibali kinakuwa kimoja tu cha uvunjaji. Wale wanakuwa kama ushiriki wa kazi. Wote walivyokuwa zogo na taharuki sehemu yote kivunjwa nyumba, hata vibali vikitimia lazima watu wakimbie. Kwa sababu kuna kupasuana, kuna kuumizana. Lakini taratibu hapo uzuri wake tunajuana na wajumbe wenzangu sio wakazi hapa, ndio maana mimi nilibakia kwa amani kabisa ili tujaribu ili tatizo kulituliza lirudi katika sehemu yake, waendelee kisheria.
Maoni yako ni yapi kutokana na tukio hili ambalo limeleta taharuki of course kwa wapangaji pamoja na mmiliki anadaiwa kuwa mmiliki wa nyumba hii?
Maoni yangu mimi ni makubwa sana, hili ni kosa.
Kama kweli haijatimia, siwezi kuzihukumu hizi karatasi kwa sababu naona kuna mihuri. Naona zisije zikanihukumu na mimi. Lakini kwa vigezo vilivyopita hapa polisi hajatia saini nini kosa.
Kuna polisi, kuna TAKUKURU.
Kuna TAKUKURU hakujawahi kwa saini kote. Ndio maana hata mimi sijatosheka nikamfuata mjumbe mwenzangu ambaye tuzikague, ndio tukafuata uamuzi kwamba hizi zoezi zisimame.
Unaitwa nani umesema?
Naitwa Ramadhani Mohamed Mapana.
Na wewe kwenye tukio hili ulikuwa kama nani?
Mimi nilikuwa kama msaidizi wa usimamizi wa kusimamia kuvunjwa.
Wa uvunjaji.
Na vile vile ni mjumbe katika sehemu yangu kata Jangwani kuangalia isitokee haramu ya aina yoyote.
Kwa jinsi ambavyo umeona ile tukio ni haramu au sio haramu?
Kama havijatimia ni haramu. Si vigezo havijatimiwa ni kosa.
Naitwa Halima Hatib Hassan.
Ndio mmiliki wa hii nyumba.
Ndio.
Nini kimetokea hapa?
Hapa kilichotokea kwa kweli na dhulma ya kudhulumiwa nyumba ya babangu Hatib Hassan. Niko hapa Kariakoo Jangwani, mtaa wa Jangwani na Ndovu. Sasa cha msingi kesi iko mahakamani. Hii si mara kwanza, si mara pili kuja kuvamiwa na hawa watu, na ambapo kesi iko mahakamani, kila tukiendesha kesi inaendelea, wao wanakuja. Hii mara ya nne wanakuja, na nimefuatilia, wakija hapa wananikaba, wamekuja hapa wamevunja, wamekuja hapa wanabomoa, wakija hapa na vitisho. Kwa kweli nimehangaika vya kutosha, na nimefika polisi, polisi nikifika sipati ushirikiano. Hadi leo umefikiwa mambo hayo pia nimeshindwa kwenda polisi. Nimefika mahakamani, naenda kwa wakati, nafuata sheria, na mahakamani bado kesi inaendelea. Mara ya mwisho alikuja wakavunja. Mimi nilikuwa safari, nikaja upesi upesi. Kuja hapa pia nikakuta pia wamevunja. Kufuatilia kibali mnacho, kibali hawana. Nimeenda mpaka ardhi wapi city pale nimeenda. Je, hawa watu mmewapa kibali cha kuvunja? Tena sijaonana na mfanyakazi, nimeenda kuonana kabisa mwenyewe bosi mhusika. Akaniambia hapa tunayo oda ya watu wanavunja nani ya wanavunja ya Big Bon Jangwani pale kwenye vipodozi kama nyumba tatu akanipa, lakini hii ya hapa kwako haimo na wala hatujampa kibali tena, kosa. Nikarudi polisi, nikaja na wao wakapewa nani notes, hawaja likasutishwa na wakafanya uharibifu wa kutosha. Wamechukua mageti ya chuma wameyatupa nje. Mimi nilikuwa niko safari Zanzibar, nimekuja upesi, nimepanda boti, nimekuja mageti yameibiwa, tukaandikisha polisi thamani ya vitu alovunja, mhusika kamatwa alipe, kakimbia. Mwanasheria wangu nikamwita, akaja akamkuta na zoezi la hiyo kampuni la kuvunja. Kwa bahati wao walivyokuja hapa wakamkuta kwenye nje na gari, wakamwambia kwa nini umefanya hili zoezi? Akamwambia mwanasheria, ingia kwenye gari tukazungumze. Mwanasheria akakataa, akamwambia hii kesi iko mahakamani, kwa nini unafanya hivi kihuni? Akatenda haki, watu wote walikuweko. Akamwambia tunakutaka urudishe na ujenge. Hajarudisha, tumejenga wenyewe, tumerudisha wenyewe. Sasa hili zoezi linakuwa kila siku, na bado kesi iko mahakamani, tunaendelea. Na polisi nimefuatilia, hakuna kibali. Nimeenda mpaka kwa Moriro kusikilizwa. Na nimefika Central mwisho, baada ya kuona Msimbazi hawana ushirikiano. Na mimi mwenyewe nishakwenda Msimbazi, nimemkuta bosi kabisa ofisini. Mkuu wa polisi mwenyewe pale akanambia nikae naye kitako tuongee. Baada ya mimi kupewa stop order, nikaambiwa kachukue stop order. Nikachukua moja nikapeleka kwa mjumbe, moja kwa mwenyekiti, moja nikaibandika hapa na moja nikapeleka polisi. Kufika kule nikamkuta. Akanambia tukae tufanye mazungumzo. Mimi nikakataa, nikamwambia siwezi kuvunja sheria. Mimi kesi yangu kwa mahakamani, tunaenda kisheria na tuende huko huko mahakamani ndio tutajua mambo gani, lakini hapa siwezi kufanya kiholela.
Leo nini kimetokea na taarifa zilikufikiaje?
Taarifa zimenitokea mimi nikiwa nje ya nyumba, napigiwa simu, nimekuja upesi, kwa bahati nakuja nakuta umeme umeng'olewa kabisa, nguzo kabisa ile umeng'oa na mabati wameyatoa, watu wamejazwa. Huyu mzee anasema anahusika kwenye hiyo kampuni ya kuvunja. Kwa bahati huyu mzee anasema mimi kama nimepewa tu hii kazi, akaonesha utaratibu wake Vijana waliong'oa mabati anawafahamu. Tukamwambia basi rudisheni, nyie si mmepewa, rudisheni kazi. Wamerudisha mabati. Sasa bado nguzo ya umeme. Nguzo ya umeme anasema mwite fundi aje atengeze. Atatengezaje fundi na hili jambo ni la TANESCO, tena ni nguzo. Angalau ungesema ameng'oa waya. Sasa hii tena imekuwa mambo makubwa sana sasa hivi. Kwa kweli naomba msaada sana mama yangu Mama Samia nisaidie, nimechoka. Mimi mtoto ambaye nanyanyasika na hii kesi ya mahakama. Kila hivi ninavyokuambia, kila siku hivi tarehe toka tumeondokana kesi imepangwa, kesi ya mwisho iko mahakama ya ardhi. Na cha msingi huyu mwanasheria wangu ndo alonigeuka. Huyu ndo alikuwa mwanasheria wangu akanigeuka, akaingia upande wa pili. Huyu ndo alofanya kila kitu kwa sababu ndo anajua kitu mimi kinachoendelea. Kesi yangu iko kwa Jaji M. Mgwaye. Ilikuwa imetoka kwenye tarehe 13 mwezi wa 12, ilisikilizwa pale saa 4 mahakama ya ardhi. Bahati nimeandikiwa tena kutoka tarehe 13 mwezi wa 12, nashindwa kuondoka, nipo mpaka tarehe 3 mwezi wa 3 saa 4 kwa huyu huyu Mgwaye. Nashangaa tarehe 3 mwezi wa 3 2005 tuko bado kwenye kesi, wamerejea vile vile na kama siku zote. Mimi hata sasa hivi nikienda ardhi hapa nitakuta hayo hayo, kwa sababu hata huyu kampuni alikuja kuvunja hana kibali cha ardhi, hana kibali cha TANESCO. Sasa uenevu kwa kweli, Mama Samia, mimi kama mtoto wako, mimi kama mwananchi mwenzangu, na babangu katumikia taifa hili, mnamjua, Mungu tu kamchukua Hatib Hassan, alikuwa usalama kabisa taifa babangu, lakini sinyanyasike kiasi hicho. Nataka sheria itende haki yake. Nimechoka, nimechoka. Mimi ni mdogo, ndio maana nanyanyasika mpaka majirani watoto wanajua, wao wanatumia mabavu. Mwanasheria kafanya njama, kauza, kanipitia kwa mgongo wa nyuma, kaenda kawauzia huyu Yasir. Na wanajulikana hapa Kariakoo. Wakiona nyumba zina hafifu tu, mtu wanaingia wananunua. Sasa na mtu wenyewe amenikuta na mimi na bado nimesimama imara napigania haki yangu. Kwa hiyo naomba serikali, naomba Mama Samia na serikali yako munisaidie. Nimechoka, nimechoka, nimechoka. Haki itendeke.
Halo?
Habari.
Habari yako kakaangu Ali Malima?
Salama kwema.
Kwema kabisa. Mimi naitwa Gabi Mtanzania kutoka Global TV. Nimekupigia, nipo kwenye eneo lako ambapo limetokea tukio la kuja kuvunja nyumba ambayo ina kesi mahakamani na taharuki kubwa ambayo imetokea hapa kwa wapangaji baada ya kung'olewa mabati. Labda unaifahamu hili tukio?
Hii tukio linaanzia kwanza kwa mkuu wa wilaya ambao wanaenda kuomba kibali au otherwise wanapeleka taarifa.
Ndio.
Halafu linakuja ofisi ya serikali ya mtaa pamoja na kwa OCD, kitu kama hivyo.
Ndio.
Sisi tunapewa taarifa tu. Umeelewa eh?
Kwenye dokumenti tunaona kuna sehemu ambayo mwenyekiti wa serikali ya mtaa anatakiwa kuweka sahihi yake ili kuweza kutoa idhini ya kwenda kuvunja. Je, ilifika na uliweka sahihi wewe?
Sio idhini, hiyo sehemu hiyo sio idhini. Hiyo ni taarifa tu kwamba bwana kuna jambo fulani ambalo limemesheni hapo, watu ambao wanatakiwa wapewe taarifa. Kwa hiyo sisi tunapewa taarifa, si kwamba labda tunatoa idhini. Si hakuna sehemu ambayo mwenyekiti au mtendaji anatoa idhini. Ukipewa taarifa anasema haya, nimepokea, lakini imeanzia, umeiona kuna dokumenti hapo iko kwa mkuu wa wilaya, umeiona, umeangalia vizuri hayo kablasha hiyo.
Nimeangalia, lakini kuna madai kudai kwamba dokumenti hizi sio original, ni feki. Labda nayo umelitazama kwa namna gani kiongozi?
Swala la kujua hii fake original sisi tunakuwa tuelewi, lakini hii shot unaangalia kwamba huyu alosaini kule au alokuwa amepokea kule ni nani. Kwa otherwise labda mwende kwa ofisi hiyo ya mkuu wa wilaya au kwa alipoenda kumpa taarifa, muangalie hapo kama kuna muhuri, kama kuna nini, ndio swala la kuweza kupata kujua kwamba fake au original. Lakini mimi mwenyekiti siwezi kujua hayo mambo, sababu hayo mambo yakiwa yako mahakamani, si uwezo wetu wa kufika huko kuingilia mambo ya mahakama, sisi tunakuwa tunashindwa kusema ndio au hapana.
Sasa nguvu ya wewe mwenyekiti kusema kwamba zoezi liendelee ukabariki imetoka wapi wakati ukifahamu kwamba hii kesi iko mahakamani?
Mimi sifahamu kama yuko iko mahakamani. Alafu la pili, mwenyekiti hana nguvu ya kubariki.
Kwa sababu ukiangalia kama hizo document kuna sehemu zingine wamesaini wakubwa huko. Sasa kama wakisaini wao ina maana kwamba wamepokea taarifa, na mimi mwenyekiti nimepokea taarifa. Sasa kama ukipokea taarifa ina maana kusema hapana au kama vile mtu akualike, ukiwepo usiwepo, maana haina issue sana. Kama jambo liko mahakamani, ina maana mahakama ndio ina uwezo wa kubeba hilo. Serikali ya mtaa haina uwezo wa kuzungumza swala hilo kabisa. Kama liko mahakamani, ina maana mahakama ndio inaweza kufanya hilo jambo, lakini sio mwenyekiti wala sio nani.
Lakini wewe ndio mkuu wa usalama kwenye eneo lako, ulimshirikisha mama ambaye anadai ndio mwenye nyumba yake na anasema kwamba kesi yao itakuwa kusikilizwa tarehe 3 ya mwezi wa 3.
Swala la kumshirikisha ni swala la mahakama.
Kumpa taarifa kwamba nyumba yake sasa inavunjwa ili aweze kujiandaa na dokumenti ambazo anapekewa kama notice ya kutoka ili utaratibu uanze kufuata.
Mahakama ndio kuna sehemu hapo inaonyesha mwenyekiti anatakiwa kwenda kupeleka noti au mwenyekiti anatakiwa kwenda kupeleka. Kuna kitu gani ambacho kinaniambia kwamba mwenyekiti au ofisi ya serikali ya mtaa inaweza kwenda kumtaarifu huyo mtu? Kuna sehemu gani hapo? Kuna demand hapo au kuna noti?
Nimeona kuna sehemu ambayo mwenyekiti anatakiwa kusaini. Kuna sehemu ambayo mwenyekiti anatakiwa kusaini, kuna sehemu anatakiwa polisi wasaini, kuna sehemu anatakiwa TAKUKURU wasaini.
Sawa. Sasa umeona hizo sehemu zote ambazo wanatakiwa kusaini ya watu wanasaini kwamba wanatoa maamuzi wao ndio iko kitendo kifanyike, au wanasaini kwa kuwa hiyo ni taarifa.
Labda wito wako ni nini sasa mwenyekiti, kutokana na sakata hili ambalo limeleta taharuki kubwa na wapangaji sasa wana wasiwasi, lakini pia mabati yaling'olewa na mvua ilinyesha?
Kwa mimi mwenyekiti nasema tu kwamba watu wafuatilie sheria, kwa sababu sisi uwezo wetu wa kuweza kuongea hayo mambo au ni wajibu wa serikali ya mtaa ni kutatua migogoro midogo midogo ambayo haistahili kwenda mahakamani wala polisi. Ndio wajibu wetu, migogoro midogo midogo, lakini hiyo ni mikubwa, na ndio maana umeona haipo ofisi ya serikali ya mtaa. Kwa hiyo kikubwa wao wanapaswa wapate sheria, mahakama inasemaje.
Asante kwa ushirikiano
Haya, asante, nashukuru, kazi njema kaka.
na kwako pia.
Habari hii inatokea jijini Arusha, inahusiana na hoteli ya kimataifa ya Parrot Hotel. Hoteli hii ina hadhi ya nyota 4 ya ukweli iliyopo Kaloleni jijini Arusha. Jengo lake ni la ghorofa lenye floor 13, vyumba 116 vya kulala vyenye hadhi tofauti tofauti. Hapa kuna executive suite, junior suite, executive, standard bedroom, double deluxe na twin bedroom. Parrot Hotel ndani yake ina migahawa miwili, mmoja ni maalum kwa ajili ya kupata kahawa za aina zote. Sehemu ya pili ni ya kupata chakula pekee. Hapa kuna bar maalum yenye swimming pool iliyopo floor ya 3. Kuna kumbi za mikutano kubwa mbili na kumbi ndogondogo kwa ajili ya vikao. Katika Afrika Mashariki, Parrot Hotel kwa sasa ni hoteli ya mfano kutokana na ubora wa huduma zake.